Amen, amen.
Amen.
Oh, je sens que on sera grandiosement béni ce soir.
Nasikia kwamba tutabarikiwa sana hapa.
Quelqu'un peut nous faire la lecture de ce texte alors que nous sommes
Mtu mmoja anaweza kutusomea mshairi Jésus.
Daniel chapitre 2,
Daniel sura yake ya pili
le verset 27 et le verset 28e.
mstari wa 27 na wa 20 na wa 12
Et nous allons sauter au verset 46e.
na tutashuka pia kwa mstari wa 46.
Quelqu'un qui a une Bible en français peut
Yule ambaye ana Biblia ya Kifaransa anaweza kutusomea.
nous balancer la lecture.
Anaweza kutusomea
Daniel chapitre 2,
Daniel sura yake ya pili
le verset 27e et le verset 28e.
mstari wake wa 20.
Et nous sautons le verset 46e. J'ai une Bible en Swahili. Alors, j'aimerais bien que nous puissions faire la lecture en français.
Nous lisons Daniel 2, les 27 et les 28e versets au nom de Jésus.
Amen.
Daniel répondit à présence du roi et dit: ce que le roi demande a un secret que le sage, les astrologues, les magiciens et les devins ne sont pas capables de découvrir au roi.
Ouais. Attendez, madame. Un peu pour dire les sorciers, ou je vais dire les agents diaboliques, n'ont pas les poids, les kilos d'interpréter et de découvrir ce que Dieu a révélé à un païen. Mais un homme de prière a pu révéler ce qui était caché aux sages, aux satrapes, aux magiciens, aux astrologues. Ainsi, je serai un peu bizarre ce soir. Un homme de prière, ce qui paraît impossible aux hommes, ce qui était caché à la vue des autres, peut être révélé à la vue d'un homme de prière. Je ne sais pas ce qui a été éclipsé dans ta vie, mais ce soir, tu vas voir des choses clairement et tu vas apporter des solutions là où il n'y en avait pas. Continuez, maman.
Le verset 27.
Ouais.
Daniel répondit à présence du roi et dit: ce que le roi demande est un secret que les sages, les astrologues, les magiciens et les devins ne sont pas capables de découvrir au roi.
Ouais. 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 Ah. Ah. C'est un secret. La Bible dit, ce qui est caché est réservé à l'Éternel. Daniel s'adresse, il dit, c'est un secret que Dieu lui-même peut révéler, mais aucun homme sur terre, surtout parmi ton entourage, aucun homme n'est à mesure de révéler cela. Parce que c'est un secret. Ainsi pour dire, un homme de prière, c'est un révélateur des mystères de Dieu. Je prie que Dieu te révèle des choses qu'il a cachées aux autres. Continuez, maman.
Mais il y a dans les ciels un Dieu qui révèle les secrets et qui a fait connaître au roi Nebuchadnezzar ce qui arrive dans la suite des
Un Dieu. Wow. Nebuchadnezzar. Écoutez l'expression de Daniel. Daniel dit, Dieu a fait connaître au roi Nebuchadnezzar. Alors que Dieu, après s'être révélé à Daniel, et plutôt au roi, le roi avait perdu les songes. Mais voilà, il y avait une issue pour que ce qui était perdu, oh, on sera béni. Ça s'est perdu dans la tête du roi, sur la couche du roi. Mais un homme de prière a pu détecter et ramener ce qui était caché dans la tête de l'autre. Un homme de prière a la capacité de révéler et de ramener les choses qui étaient cachées et qui étaient perdues dans des têtes des autres. Dis à ton voisin, ce que l'autre a perdu à cause de ta prière, ça va revenir. Continuons, maman.
Voici ton songe et les visions que tu as eues sur ta couche.
Oui. Oui. Merci. Verset 46.
Verset 46.
Ouais.
Alors le roi Nebuchadnezzar tomba sur sa face et se prosterna devant Daniel.
Oh. Il se prosterna devant qui? Un homme de prière.
Le roi se prosterne devant un esclave. Parce que Daniel ici, quoi qu'il a été placé dans l'école des Chaldéens, il était quand même esclave. Parce qu'il a été déporté par le roi Nebuchadnezzar de Jérusalem à Babylone. Maintenant, il est esclave. Mais pour la toute première fois dans l'histoire de la Bible, un roi se prosterne devant son sujet. Tuikale achia hata pale mama. Parce que bya kufuata bitaharibika, c'est le roi akaordonné bapatie Daniel ma présent. Je suis très béni d'être là ce soir. Mutanichukulia, je ne travaille pas avec l'interprète. Parce que je n'ai que quelques minutes. Banani wanapenda français? Oh, twende tu, niende niko naikalisha ngambo yote. Merci beaucoup. Sijue kama ndaweza tena jiprésenter, mais mimi nasema merci mzee kwa yote. Kubenye abatujue, bon, mulisha nijuia kuafishe juu jina yangu iko pale. Kesho tutapata wakati ndajiprésenter bien. Mais tuko na sujet ya mzuri. C'est un sujet qui est intitulé Prie afin que tu saches que je suis ta réponse. Donc c'est Dieu qui s'adresse à un homme ou une femme de prière. Donc pour que tu saches que c'est Dieu ta réponse, Dieu t'ordonne de prier. Bien-aimé, je ne dois pas te négocier pour que tu puisses prier. Parce que tu as tes problèmes, j'ai les miens. Mukanisa hivi, ukiona mtu iko naomba na uvivu, usifuatane na vyake. Yawezekana yeye iko na kila kitu. Mais mie na wewe, Mungu anatuambia tuombe juu yeye njo jibu yetu. Donc ceux qui ne vont pas prier, Dieu ne sera pas leur réponse. Mi sitaki kwanza Mungu anipatie majibu ya byangu, mais Mungu akuwe jibu yangu. Baisha tout définir c'est quoi la prière. On nous a toujours dit la prière c'est dialoguer avec Dieu. Mais la prière, par définition, selon moi, c'est aussi une clé. Il y a passe-partout. Tu es un homme de prière, Dieu fait de ta bouche une clé à tous les problèmes possibles. Alors ukijua vile kinywa yako isikuwe ya kusema ma n'importe quoi, isikuwe ya kusemana, isikuwe ya kuchafulana, isikuwe ya kutaka kujibiana na wenyewe wanakusemaka mubaya, lakini kinywa yako ikuwe ya kujiexprimer mbele ya Mungu. Les hommes qui prient, maombi yabo inamezaka faiblesse zabo, na mbele ya watu Mungu anakuwa anawapatia macapacités zitaacha batu wasione faiblesse, lakini waone nguvu zenye Mungu alitia ndani yao. Moïse iko bègue mbele ya watu, mais comme c'est un homme de prière, nulle part tunaona kwenye Moïse alikuwa na bégayer mbele ya watu, alors qu'aliambia Mungu, j'ai un langage difficile. Ainsi pour dire, je m'exprime difficilement. Mungu anamwambia bien, est-ce que haiko minjo mimi napatiaka meme babubu maneno? Wende Egypte ulibérer peuple yangu. Musa anamwambia Mungu, mie niko nani juu nisimame mbele ya Farao? Mungu sana ona discussion mingi anamwambia non, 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 Moïse, si le problème c'est ta manière de t'exprimer devant les gens, alors je vais placer Aaron à tes côtés. Il deviendra ton prophète. Et toi devant Pharaon, tu ne seras pas un homme ordinaire, tu seras un Dieu. Et ça c'est un Dieu en majuscule. Tuko pamoja. Hautakuwa Mungu mdogo, utakuwa Mungu mkubwa kwa Farao, na Aaron atakuwa prophète. Mu interprétation zingine, Aaron atakuwa interprète wako. Manake kama watu bangekuchoka juu ya kusema yako, alors gisi unaongea na mie, mimi nakuletea mtu mwatakuwa na combler vide ya watu basikuwe na kuchoka saa unaongea. Donc ndakuletea mwatakuwa naelewa kubégayé yako, kisha anaelewesha watu yenye ulitaka sema. Hamuone kama présence ya Aaron inakuya meza buzaifu ya Moïse. Ukikuwa mtu wa maombi haimaanishi hutakuwa na udhaifu. Mais en aucun jour Mungu hata permettre ile udhaifu iko exposé kumacho ya watu.
Sijui uko na udhaifu gani, kama ni magonjwa, un homme de prière, Mungu anaweza mletea kia kufunika magonjwa, anaweza mletea kia kufunika udhaifu yoyote ile. Ukiomba udhaifu yako haitaonekanaka. Mtu hata bampendaki, kama naomba, je vous assure, maombi niwezi exiger watu baanze mpenda. Usikuwe tu na vya mingi vya kusema mbele ya watu, kuwa na vya mingi vya kusema mbele ya Mungu. Waliosema sana kwa uso wa Bwana, Mungu hakuwapatia maneno ya kusema mbele ya watu, lakini Mungu aliwapa matendo ambayo yatasema kwa nafasi yao. Si tu apprends à prier, Dieu atakufanyizia vitu ya grave vyenye vitakuwa nasema. Manake témoignage yako haikuwa na nguvu kama wewe uko na itémoigner. Mais hata uyatémoigner, Mungu akikutendea, batu yo peke banasema huyu Mungu amemtendea. Njo force ya témoignage hili. Na njo mimi naomba mwilo Sambo 21 2025, Mungu akufanyizie vyenye hautasema, batu wopeke babiremarquer. Bwana asifiwe. Oh, niko wa nguvu, kujitapu wa nguvu, watu wataona kama hauko wa nguvu. Mais Mungu akikufanya wa nguvu, hata hauyasema watasema huyu ni wa nguvu. Bwana asifiwe. Ingine vérité tuelewe juu ya prière. Et d'ailleurs hii ni principe kubwa uandike. Chaque jour inapaswa kuwa na requête yake. Avec le Seigneur, Mungu ukitembea na unamuomba kitu, alors Mungu anakujibia. Usiwaza sasa ile jibu ndio itakuchunga siku zote. Mais ile jibu itakuwa na kuomba sasa uko unatembea mwayo, ukipata problème usimuombe juu ya yenye aisha kufanyizia, mais umuombe juu ya hitaji mpya ya problème yenye unapata. Je vais m'expliquer. Matthieu chapitre 14, le verset 25e, nous descendons. Le Seigneur Jésus a déjà fait ce miracle-là de la multiplication des pains et des poissons. Il ordonne à ses disciples de monter dans des barques na baende. Le Seigneur yakabakia yulu ya mulima en train de prier, n'est-ce pas? Kufika ma 4 heures du matin, le Seigneur anafika plage, anakutana mabato zilimwacha. Mais jua alikuwa mtu wa maombi, hakukuwa na besoin ya bateau. Yeye peke akaanza tembea yulu ya mai. Saa yenye biko mu mai, de l'autre côté balikuwa mu bateau, biko napata problème. Il y avait un vent contraire. Biko napigana na mai ilikuwa naingia mu bateau, biko napenda baitoshe mais haipunguki. Mais curieusement bakaona mbele yao mwili mmoja iko natembea yulu ya mai. Bakaulizana, ni mtu ni nini? Nadhani juu Pierre njo alikuwa mzee mu wanafunzi yote ya Yesu. Bakauliza vieux Pierre, wewe njo ushazoea hii lac, ushaona pepo ya hivi ku hii lac? Pierre akawaambia vraiment depuis niko siaona démon ya hivi. Wote ase bakakuwa na boga, bakaanza lalamika fantôme, fantôme. Dans leur frayeur, ils ont commencé à crier fantôme. Mais nani mweliko naita fantôme? Leur maître. Pourquoi banamuita fantôme? Ni juu bamemwona mu dimension yenye habakumwazi yako. Bengine habakusemake juu hauyapanda. Isifi tu ufanye vyenye habayaweziaka kama ungefanya maneno itakuwa juu yako. Fantôme, fantôme. Sikia fantôme naye. Rassurez-vous. Weye nani? Tuko naogopa tusha kuita fantôme. Si tuambie ni mie Yesu musi ogope. Mais fantôme akamwambia rassurez-vous, c'est moi. Nisakisha nabambia mama ni mie fantôme. Njoo boga mimi anabambia iliongezeka. Mais Pierre akatoka mubili. Pierre akasema si c'est toi Seigneur, écoutez très bien. Ordonne que je viens vers toi marchant sur. Hakusema ordonne que je marche sur les eaux. Parce que Mungu angemjibia, Yesu angemjibia. Mais anamwambia kama ni wewe, ruhusu nitembee yulu ya mai na niko nakuya kwenye uko. C'est ça le problème dans nos prières. Nous demandons à Dieu des choses qui vont nous éloigner de lui. Pierre n'avait pas demandé à Jésus de lui accorder cet exploit de marcher par-dessus les eaux mbali na Yesu. Alijua kutembea yulu ya mai inawezekana, mais mbali na Yesu ni problème.
Bien-aimé, ukiomba Mungu mariage, hakikisha sikuti yake mbali na Mungu. Ikikuwa kazi, usikutie mbali na Mungu. Ikikuwa relation yoyote, isikutie yake mbali na Mungu. Juu kila wakati mtu atakuwa tu na besoin ya Mungu. Na saa ya problème hatuliliake watu juu kuko wengine tunaweza lilia banatuachilia. Lakini kama tuko na Mungu, il est le secours qui ne manque jamais dans la détresse. Anasema si c'est toi Seigneur, ordonne que nikuye kwenye huko na niko natembea yule ya mai. En d'autres termes, kama haiko wewe hauwezi ordonner. Mais kama ni wewe utaniruhusu. Juu siku moja ulisemaka ombeni nanyi mtapewa. Yesu naye ndio anakuambia Pierre viens. Yesu akamwambia Pierre marche. Na alimwambia Pierre viens. Manake Yesu umesema unapenda utembee na uko nakia kwangu. Sitakwambia utembee, nakwambia ukuye kwenye niko. Ça c'est la prière de Pierre. La prière de quitter musphère ya niveau moya na wengine bakupigana na bato. Et plutôt na mai iko naingia mbato. Hapa Pierre aisha sababu kama zoruba ilikuwa na basumbu. Mesa Yesu anamuita. Pierre anatoka mubato. Mimi nasikia mtu mwana zani parmi wa fils de Zébédée anamwambia haone kama zoruba iko. Depuis uko shatembea yule ya mai. Si unataka zama wewe. Pierre anasema nilishaomba nda essayer tu. Bien aimé, mu maisha utakosa kudécourager. Surtout ukiomba, wengine watakuwa na kudécourager. Mais kama Mungu anakuambia fanya kitu, essayer tu. Pierre akatoka mubato, anakanyaga. Anasikia mai inakuwa sa béton. Anatia mgulu ya pili, anatembea. Entre parenthèses, Pierre hakusikia tena kukuwa secoué. Kumbe papa, mai na zoruba inaweza agiter bateau. Mais Pierre akiitiwa na Yesu juu aliomba, mai haijue kusecouer mwenye haiko mubato. Pierre anaanza tembea. Hamuone kama kilikuwa na msumbua, yeye ndio anakitawala sasa. Mtu wa maombi anatawala kama problème za maisha yake, haitamtawala, yeye ndio ataidominer. Na se Pierre akakuwa anatembea. Regardez maintenant la manière de Pierre kutembea. Pierre ne regardait pas où il était en train de fouler. Il était en train de fixer son regard vers celui qui lui avait appelé. La Bible dit alikuwa anatembea hivi. Mtaelewa juu Biblia inasema aseme voyant que le vent était contraire et plus fort, akaanza zama. Manake force ya Pierre kutembea yulu ya mai haikukuwa juu Yesu tu alimwambia tembee. Mais ni juu alikuwa anaona mwenye alimwambia kuya. Bien aimé, ukiomba angalilia mwenye unaombaka. Kuona pembeni, siku utaona problème, njoo siku problème itakutawala. Usione magumu, ona mwenye iko na supériorité yulu ya magumu yako. Est-ce que tuko pamoja? Maintenant, homme de Dieu, simama kidogo tufe na ile mfano. Wewe njoo Yesu, mie njoo Petro. Ye njoo Yesu, mie njoo Petro. Yesu anasimama. Si mie Pierre niko namfuata. Hivi njoo niko natembea. Niko natembea. Mkumbuke neno niliwaambia, kila siku ukiwa natembea na Mungu, ukimuomba na kujibia usishie pale. Saa ingine problème inatokea, changer hitaji. Sana nafika pembeni ya Yesu, anaacha ona Yesu. Anaona problème. Mara mingi tunatafuta achana na Mungu na tuisha kwa karibu yake. Dieu est sur le point ya kukufikisha kwenye ulipaswa fika. Unamwacha, unaona buzito ya problème. Na Pierre akaanza zama. Haki ya Mungu. Yesu akamwacha azame. Yesu akamwacha azame. Pierre anaanza zama. Muro anaambia Yesu, kama wewe ndio uliniita, hauwezi acha nikufia hapa. Yesu naye muro, utadai kama hauniite. Pierre anaona migulu inaingia, kiuno inaingia, mais j'aime. Tumbo kifua inaingia. Pierre anajua na jeme hakuna je. Njoo mimi napenda pale. Maana alijua niko na capacité ya kujiokoa, mais siwezi jiokoa na mwenye anapaswa niokoa iko hapa. Usipende onesha Mungu kama unaweza, acha Mungu aweze mu maisha yako. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema aseme sana, ona vinakuwa sérieux, anatazama. Njoo akalalamika, e Bwana uniokoe. Mnasikia vile anasema viens À mon secours. Na zingine version, sauve-moi Seigneur. Ase le Seigneur minjo Pierre nishazama hii ntunjo nabakia se le Seigneur akaetendre mkono. Manake Petro alitaka kufia pembeni ya Yesu. Alitazama na iko pembeni ya Yesu. Geukia jirani mwambie kama hauombe Yesu unaweza kufa na iko pembeni yako. Sasa niko narudia nadhani njoo Pierre anamwambia vie, nimetaka kufia pembeni yako ai. Sikia jibu ya Yesu. Uliniomba utembee yulu ya mai. Ile ni maombi. Nikaijibia ukatembea. Me umezama. Maki fo hitaji ya kutosha mkuzama. Est-ce que mnaelewa? Manake uko ya kujibia juu utembee, me ukizama il faut prière na changer. Ukiona binaharibika changer prière. Changer prière. Bien-aimé, usibakie na ile ile maombi yenye unaombaka. Mungu alishaijibia, changer requête, Mungu atajibia tena.
My God. Hey!
Na mimi naomba mwi 4 jours ya prière iko intense. Mungu asikie kila demande utamuadresse.
Mama, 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 mama. Hey!
Haiko mtu just kujibi yake, hakuwake okipe wakati yote iko disposé juu ya kukusikia.
My God. Yeah. My God.
Muite, si amesema na Jeremie, niite nami na sitaishia pale, nitakufunulia mambo makubwa usio.
Nitaitika. Ndio. Yajua. Come on.
Geukia jirani mwambie usiishie kubyenye ulishaomba, omba vingine.
Omba vingine.
Balituambiaka uliomba Mungu akupe mariage asha ikupatie. Leo bwana wako anakuwa mlevi, asema pepo hii haiko mapepo, Mungu anataka kuonesha muombee cho abadilike.
Yo.
Unaweza omba Mungu akupe kazi, kazi inakuya. Me maombi ya promotion ni maombi ingine. Kazi ulikuwa engagé, ile ni exaucement prière ya kazi. Mais na promotion haitakia juu uliombaka kazi. Itakia juu umeomba Baba ushanipa kazi niinue sasa mkazi.
Docteur, prêche encore.
Tuko pamoja? Geukia jirani mwambie omba. Danger kabambi mubaombaji ni sawa anasemaka tuliombaka. Mungu haiko mubya tuliombaka. Mungu iko mubya sai. Mungu njo iko le même hier, aujourd'hui, mais we hauko. Ni neema ya Mungu njo itakutia tu mu eternité. Na kesho kwanza Biblia inasema sema msijitapie kesho. Leo njo yetu. Geukia jirani mwambie leo njo siku ya kuomba. Mwambie maraba kama hauombe itakuwa balikulogaka bulozi ya mubaya. Bulozi ya mweshere. Bwana asifiwe. La prière. Mes amis, Mungu anajua problème yetu. Anaijua très bien. Mais anajisikia raha sasa tunaimwambia. Unaweza uliza Marc 10 verset 46 kushuka mpaka 53. Bartimée ni aveugle. Anasikia Yesu anapita. Balimwambia Yesu wa Nazareti, unajua kama yake alalamika fils de David. Siko mu ya marevelation, unajua ni aliita fils de David. Tuko pamoja? Mais analalamika fils de David, aie pitié. Batu wanamvunja moyo, alinyamaza. Akakazana. Kukazana Yesu akasimama. Ole Yesu amkutane, Yesu akasema bamuletee hai. Bakaleta Bartimée juu hana macho ya kumfikisha kwenye Yesu iko. Mais est-ce que Yesu hakuwa na uwezo wa kumfungulia macho kwa mbali? Mais pourquoi Yesu anakia mfungulia macho karibu yake? Na mbele amfungulia anamwambia unataka nikufanyizie? Yesu alijua isikuwe samwa ni kipofu mehana besoin ya macho, samwa iko na besoin ya kidole ilikatikaka. Sasa ifo ni muulize, mimi najua kama hana macho, mais samwa iko na probleme ya maana zaidi ya macho. Njoo anamwambia unataka nikufanyizie? Sasa wewe sasa hii unalomba Mungu 10 millions de dollars, utazifanyisha nini? Akizikupatia sasa utazifanyisha nini? Maana azilete tu. Nasikia mama sema apime. Baba pima kupatia watoto yako makuta biko nazo besoin.
Amen.
Mais ni poison kulomba Mungu franka na hauyakuwa nazo projet. Il faut nakuwa na projet pour que likifika ujue utabifanyisha nini. Ngwani fungule parenthèse niwaoneshe vraie prière ni ya wapi. Vraie prière haiko kwanza juu tuliomba na utakaso.
Juu Jacob alikuwa na mazambi, me Mungu akamsikia. Bo tuache ule. Hakukuwa mwizi mwako msalaba. Hakukuwa na zambi za wizi. Akamwambia unikumbuke usinisahau utakaporudi katika. Yesu alimwambia leo leo. Yesu alihesabia zambi zake. Maki ile possible Mungu asikia tena mwalifanya zambi. Si abavunja moyo. Mimi nataka baonesha kwanza que je sais que maombi ya mwenye moyo safi hii ni ya mzuri, njoo maombi yenye iko excellent. Mais attention, hata ukuwe na moyo safi kama uko burike mkichwa, maombi yako haina nguvu. Juko mwanachunga utakatifu, mais ni pumbafu moya bure. Ni mtu mwenye saki simi najua mtumishi mwa sitasema jina yake. Mumane 2002 tuko naomba, anasema anajazwa. Haleluya. Mtakapoona mtumishi wenu na simu, mjua ameanguka. Telefone. Asema kimo juu ile wakati matelefone zile zilikuwa ni zile umesikia alo? Tulikuwa naendaka kule kwa nafi. Njoo nenda ongelea kufoni. Ni kulalamika. Umenisikia okay? Sasa yaka kutuambia aseme Mungu anamwambia ke telefone zitakuya. Memukimuonaka na telefone mujue ameanguka. Bo utaombea wa Bulaya na hauna telefone ya bien. Munaona kama kichwa muko bure. Utakaso mingi, upako mingi, lakini tête vide. Kuwa sa Joseph, upako iko, akili iko, utakaso iko, na saa yenye anapana interpretation nilisema kwa nilihubiri. Papa Isaac, Joseph angemaliza interpreter bila kucreer sagesse, angerudia mu prison. Anakuwa interprète. Mais wanasema rudia mu prison. Mais akajua pour que nisirudie mu prison, il faut ni créer kitu. Hii haiko Mungu. Mungu hakuniambia niseme, ni mie peke.
Say, my God.
Impendeze Farao achague mtu ambaye ana akili.
Kamwana.
Na Farao anajiona piga anasema nami kama nilikosa hii sina akili. Haba wote kwanza habana akili. Njoo akageukia watu, tupate wapi mtu kama na huyo ambaye roho wa Mungu anajaa.
Yo. Na huyu. My God ndani mwake.
Usikuwe tu na utakaso na akili pia. Mayele. Amjue kama na kuhubiri mzuri na upako ni bien, mais naomba aussi na intelligence. Amen, amen.
Chimba pale baba.
Kamwanya papa. Chichimbie. Ainsi nirudilie, utakaso mingi bila akili ni bure. Omba. Na sasa uko naomba Mungu, uhakikishe uko naomba vitu ya maana. Njoo Bartimayo akaambia Yesu, nipate kuona tena. Yesu hakumupa macho. Au Yesu alikuwa haone kama hana macho? Alikuwa naona. Mais alifurahi sana Bartimayo anamwambia. Mungu anajua problem yako, mais anajisikia hapo Yesu anaimwambia. Yesu anasema chochote mtakachoomba kwa jina langu hamutakipata. Mewe haukwena chochote. Unaombaka tu oshwa ile ya mtoto. Kan. Yesu wangu. Na Mungu neko yeko anasema vraiment huyu angetengeneza kwanza akili zake. Tuko pamoja, ikuwa na panga mzuri.
Kwa napanga mzuri projet zako.
Projet za bien. Njoo nikasema utakaso mingi bila kuwa na akili unaweza omba na Mungu hata kujibia. Watu wanaweza lomba nyumba, bote wanaambia Mungu tupatie nyumba. Me Mungu atabajibia kulingana na nyumba zinakuwa mu vichwa yao. Mumbuti akiomba Mungu nyumba, anawaza nyumba ya nyasi. Lakini mzungu akiomba Mungu nyumba, anawaza building moya ya grave. Wote waliomba neno moya, Baba nipe, ni ule ule Mungu. Me unaona mumwa Mungu anamupa ya nyasi na ni nyumba, na mwingine Mungu anampa nyumba ya class. Mena bakikuonesha ile ya nyasi unacheka mumbuti. Unajiuliza koma mtu anaweza omba Mungu nyumba, Mungu anampatia hii. Mungu atamjibia, atakujibia tu njoo yenye anajuaka kama njoo nyumba hii. Maana Mungu anapatia mtu yenye anajua na alipanga mkichwa. Njoo ile msikuwe na lomba lomba baba Nipe hivi na omba kitu kenye usha créer image. La vraie prière, c'est lorsque tu sais créer des images dans ta tête.
Kiteleweka. Kiteleweka leo.
Baba nipe Bwana. Bo, sitafute sema ki haiko watu. Kilema haiko mtu, haiko Bwana. Hii msitie kumitandao siniletee mauluku. Me haiko Bwana. Sasa uko naomba mwanaume chapae mkichwa yako. Chapae. Imagine mariage yako.
Yeah.
Tia maquette mkichwa.
My God.
Njoo namwambia baba, hii njoo yenye unifanyizie.
Ah. Join inanistahili.
Quelqu'un me donne un amen, je parle.
Amen. Waka.
Pour que l'on puisse ériger le tabernacle sur la terre.
My God.
N'est-ce pas Dieu, lui, le grand architecte, alikuwa ameambia Moïse, vous allez construire le tabernacle selon le modèle qui t'a été montré.
Come on. Le modèle. My God. Hey, hey, hey.
Donc vous n'allez pas me construire quelque chose yenye haikuwake. J'ai une image de la chose que je veux que ikuwe kudunia.
My God.
Bien aimé, kama Mungu anaweza jichapia maquette ya tabernacle yake, juu ya nini wewe usijichapie maquette ya maisha yako?
Yes. Yeah. My God.
Kwa sababu ukuwe naomba Mungu vitu ya bien.
Hey. My God. Tutaviharibisha leo.
Geukia jirani mwambie panga vya bien njoo uombe Mungu.
Panga vya pia njoo ombe Mungu.
Oh Mungu nipatie miaka mingi ya kuishi. Juu ufe nini? Mungu takupe, Mungu agaspie yake. Hawezi kupa miaka mingi ya kuishi kama hujui utaifanyisha. Utaganyia watu ngapi juu ya Mungu?
Nini? Yo.
Utasaidia watu ngapi mudunia?
Yo.
Familia yako utaifanyizia nini? Ambia Mungu akupe maisha marefu kulingana na projet zenye uko nazo.
Amen. Amen.
Mais uko sans projet, uko SP. Ambia jirani, ne sois pas SP.
Usikuwe SP.
Est-ce que tuko pamoja? Nous devons apprendre. Ndio maana mtu wa kabambi ni mwenye anakuwa na ndoto. Ndoto za maana. Na sio nazieleza, hakuna mtazielewa. Siku utaeleza ndoto yako wanaielewa. Elewa hauyalotaka. Me ndoto yenye unalotaka unapendaka ukue. Ukiieleza watasema hauna akili. Uona na hii maisha yako ya makatindo unaweza fikia kubile. Waambie nyinjo mnasema vile, menjo makete ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ça c'est la chose, ile ni vraiment ni kitu kubwa ifo kuelewa. Sasa tunaomba tujue kuprogramme kichwa yetu. Vitu ya maana. Même Daniel saiko naomba juu ya libération ya captivité. Nijua alikuwa na kwenye alikuwa nasoma. Anajua Dieu avait dit après 70 ans tutatoka. Donc maquette yao ilikuwa ni kitabu yenye prophète Jérémie aliachaka. Tunapashwa toka hapa. Najua kaanza omba Mungu. Et j'aime Dieu Papa Isaac. Il est en train de demander, de prier Dieu au sujet de 70 années. Tuko pamoja? Miaka 70. Mais ça Mungu anamuexaucer, anampatia 70 semaines prophétiques. Anambia donc muliteseka 70 ans, mais mie Mungu ninawapatia 70 semaines. Na zile 70 semaines makalkuli nafika ma plus ya ma 490 quelques années. C'est ça Dieu. Ukiomba Mungu mzuri hakupatiake vyenye ulimulombaka. Anakupatia kaodela ya vyenye ulimulomba.
Amen.
Acha nibapatie hii mfano.
Come on.
Nimekuwa na méditer leo papa, c'est fort.
Avance encore.
C'est très lourd.
Come on.
Mnajua kama ma représentation ya ma prière, ya prière mu Bible, la montagne fait partie de la représentation de la prière.
Come on.
Mara mingi ukiloto uko unapanda mlima haiko tu ma obstacle. Soit Mungu anakuonesha uombe tena upande ngazi ya maombi. Parce que bakiona Moïse wanaona mlima ya Sinai, jua alikuwa anaomba pale sana. Bakiona Eli wanaona mlima ya Carmel, jua alikuwa anaomba pale sana. Bakiona Yesu wanaona non seulement mlima wa Golgotha, mais Yesu alikuwa anapanda kumilima kuomba sana. Tuko pamoja? Ainsi pour dire la montagne ina symbolisé vie ya prière. Mais papa Isaac, Dieu dit à Abraham dans Genèse 22, Abraham, prends ton fils, ton unique, celui que tu aimes.
Isaac et va dans les pays de Morija. Offre-le en sacrifice pour moi sur l'une des montagnes que je t'indiquerai. Tukamati ile mlima ya Moria kama vile vie ya prière ya Abraham. Tuo pamoja. Banafanya 3 jours ya marche. Mungu analomba fils unique. C'est lourd. Très fort. 3 jours kutembea après, Biblia inasema Abrahamu akainua macho, akaona nafasi. Biblia haisemi Mungu akamwambia njoo fasi hili. Sasa koma anatembea 3 jours même anaona, anainua macho anaona fasi. Maana ile 3 jours alikuwa anatembea, Abrahamu alikuwa anaomba Mungu kimoyo moyo. Sasa alikuwa connecté, njoo Mungu akamfungula macho juu aone fasi. Juu Mungu hawezi kuonesha fasi na hamkuongea naye. Tuko pamoja.
Avance encore.
Chini ya mlima Abrahamu anaacha watumishi na ngamia. Et ça c'est fort. Anapanda tu na mtoto wake. Na anabambia mubakie hapa, mie na petit tunaenda adorer Mungu na tutarudi.
Yes. My God.
Bien aimé, mukuescalader vie yako ya prière, acha batumishi chini.
Yes.
Make banwezi acha ujiokipe na vitu vya bina maana, baache chini. Acha manyama chini, manyama ni upagani. Acha maisha ya kutawaliwa na mwili chini, njoo utapanda mu vie ya prière mzuri.
Amen. Amen.
Kufika katikati ya mlima, Isaki anasema hapa sitaki miza. Koma tunawezi enda na sione vya vitakoleza maombi yetu.
Banduku.
Njoo naambia vile mimi naona moto. Kisu iko na mimi nimebesha makuni. Mwana kondoo iko wapi? Juu ya sadaka ya kuteketeza. Abrahamu anapanguza machozi, anajiambia nikimwambia kama yeye ndio kondoo atakimbia. Kumbe acha nimudanganye. Anasema mon fils, Dieu se pourvoit, hapana pourvoira. Se pourvoira lui-même. Mwile français manake Mungu hataleta mais atajileta. C'est ça, c'est pourvoir.
My God.
Il y a la différence entre pourvoir et se pourvoir.
My God.
Se pourvoir, c'est une manière de se sacrifier.
C'est profond. Come on. Come on.
Dieu se pourvoira lui-même de l'agneau pour l'holocauste.
My
Sasa banafika yulu. Isaac anajikutana, wanamtia kachi. Wanamfunga miguu. Wanamfunga na mikono. Muru ase, kumbe mimi ndio mwana kondoo. Banampandisha yule ya makuni yenye alikuwa anabeba. Mais bien aimé, j'aime cette chose. Nani mwalipandisha makuni yule ya mlima? Yeye aliwaza anapandisha makuni kuroho mzuri. Kumbe ni makuni tamubeba juu ya kumchoma. Hamunisikie? Nani makuni ingejitosha chini ya mlima mpaka yulu? Nani mwaliipandisha? Hamuone kama Isaki alisaidia. Yule ya mlima makuni nene anabeba Isaki, mimi kumubeba ya lwema.
Hapana.
Kuko watu wanakuinuaka haiko ya liema. Ni ya kutaka kukuuisha. Ndio maana usionake mtu anakuinua sana kupenda, anaweza kukutapa, kumbe roho haikutape.
Ndio. Jo mtu ule sasa.
Sasa banafika pale, Abrahamu ashakuwa na moto. Kumbe ni montagne, nimewaambia nimedefinir comme montagne ni montagne ya prière. Sasa biko pale, Abrahamu anatoa kisu anataua mtoto wake. Mungu anamchomokea anamwambia Abraham. Tena anatuma njoo malaika. Abraham, maintenant mimi naona kama unaogopa Mungu na inaonekana unampenda juu haukumuima mtoto wako, mwanako wa pekee. Maandiko yanasema hivi, ase Mungu akaambia Abraham kwa mara ya pili, inua macho yako nyuma yako na utaona kondoo dume. Au milieu de la montagne, le fils a demandé où est l'agneau. Mais au sommet de la montagne, Dieu n'amène pas l'agneau. Dieu amène le bélier. Alors que le bélier, c'est lui le père même de l'agneau. Maana katikati ya mlima aliomba mwana, lakini yule ya mlima wanamupa baba kondoo. Maombi njoo nibambia, ukiomba Mungu mwana anakupatiaka baba kama unaomba.
Come on.
Tuko pamoja.
C'est profond.
Mais msikia sasa kwenye wiko.
Encore.
Pourquoi Mungu anakataza Abraham asiue mtoto wake? Deux raisons majeures. Première raison, Mungu kama aliambia Abrahamu atoe mwana, haiko juu Mungu alikuwa na besoin ya mwana. Juu Mungu naye iko na fils unique wake. Et le fils unique du Père, c'est notre Seigneur Jésus.
Maana Mungu alitamnyesha Abrahamu, siwezi kukubeba mtoto wako alors que niko na wangu. Nilipenda tu nijaribu kama uko obéissant kwangu na kama unaweza panda muhivi. Mais raison kubwa sana na hii ni njoo nimwambia itatubariki. Papa Isaac. Dieu sait. À la dernière minute njo wana épargner maisha ya Isaac. Donc Mungu alikuwa shajije Isaac akufa. Mais Mungu anaona huyu garçon akikufa, Yesu atakuwaka mulignée ya nani? Est-ce que mnanisikia? Matthieu 1:1, généalogie de Jésus-Christ, fils de qui? Fils de David, fils d'Abraham. Banasema Abraham engendra Isaac, Isaac engendra Jacob, Jacob engendra Judas et ses frères. Ça c'est très intéressant. Manake Mungu angeuwaka angeitikaka tu Abrahamu auwe Isaac, Yesu angekosaka patriarche, angekosaka lignée. Njo Mungu anaona tukisauver Isaac, hatusauve tu maisha yake, tunasauve aussi na généalogie ya Yesu siku atakia kudunia. Bien-aimé, kuko vitu vyenye Mungu anaépargnaka maisha yako, haiko juu tu yako, ni juu anaona na intérêt yake ndani ya vyenye anaépargner mu maisha yako.
Amen. Amen.
Meacha niende mbio mbio kwenye tulisoma nimalize. Juu nilikuwa siagusa pale.
Avance, papa.
Israel balishaingia zamani muinchi. Ba David balisha kufa, bameacha Salomo. Salomo naye anakuwa expert mu amani, 40 ans ya règne bila vita. Mais akakuwa na dégât moya ya kupenda banamuke mingi sana. Yai kutana tu fille wa kiana, anamwambia mimi nakuoa. Fille na anaona kuolewa na mfalme ni katale, anaenda mara moja. Bakakiaji kutana wanakuwa ba légitime 700 na ba concubine 300. Mimi najiulizaka kama alikuwa anafanya ejo akwenda kutana na mille, hata apange kila mtu na siku yake. Manake wa mille atachunga 1000 jours, millième jour juu baende kukutanana na Bwana. À peu près miaka 3 zinatafikia miaka 3. Tuko pamoja. Malheureusement mwi kujitia mu banamuke mingi. Mubale banamuke bakaanza mtia Salomo mu maidole. Akaanza jikutana na tambikia miungu. Anaanza piga magoti mbele ya miungu za kigeni. Na Mungu akasirika akamwambia hiyo unafanya ifo uilipe. Na retombea hii ndagabula inchi. Inchi yenye bali Daudi alipigania. Mes amis, David alipigana plus de 62 batailles. Hakushindwa hata moja. Anaachia mtoto wake héritage, mais mtoto wake anaichezesha. Ukijua importance ya wokovu, vita yenye Yesu alifanya Golgotha, hauwezi kuwa unachezesha wokovu yenye uko nayo.
Amen. C'est profond. Come on.
Unapashwa ichunga, usiipoteze juu ya vitu vyenye havitakusaidia, havitakufikisha fasi.
Yes. My God.
Ni juu tu basi Mungu anabakia Mungu mingi, ilikuwa mimi njo Mungu, Salomo hangeingiaka paradiso. Ndiyo iko. Iko, si alifufuka mu jobu kubwa ya Mungu. Yesu si alibafufula wote. Bwana asifiwe. Mimi munisikie. Mungu anamwambia hii jambo haitafanyika na huko mzima sanda gabula nchi. Meni kureni ya mtoto wako Roboam njoo hii kitu itafanyika. Roboam, Salomo anakufa, anamwachia Roboam ulete ya nchi. Roboam wa watu anaenda uliza bazee conseil. Haikuwa sasa ya kubasikia, alibasikia. Mais akaendea bajene. Tunakonda na Roboam juani ya kufuata conseil ya bazee, ukafuata ya bajene. Afanye aena ni Mungu njoo iko na mtuma afanye vile. Mungu kama anataka kupinira anaweza kukuruhusu ukatale vya mzuri juu itike vya mubaya. Kama Roboam anakatala conseil ya bazee, haiko juu anataka, mais ni juu mapenzi ya Mungu njoo kwa msukuma. Juu akiitika conseil ya bazee, nchi itapona na haitagabuliwa. Il faut ikatale afuate ya bajene pour que nchi iharibike. Et c'est ça la volonté de Dieu. Na Biblia inasema saa yenye Roboam anashindwa fuata bazee, anafuata bajene. Nchi ikajirevolte, kukakuwa schisme. Njo ba théologien wanaitaka schisme, mgawanyiko ya nchi. Kukakuwa deux royaumes mu nchi moja, royaume du nord na royaume du sud.
Royaume du Nord njo ilikuwa na capitale Samarie avec 10 tribus. Na royaume du Sud ikabakia royaume de Juda avec comme capitale Jérusalem na deux tribus, tribu ya Benjamin na tribu ya Juda. Aba bayulu abo abakuendelea na Mungu, balibakia na makuhani benye abana temple, bakaanza ombea mumilima, bafalme ya kule mingi bafanya zambi, balaguzi banatafutana na balozi, na hii kaacha Mungu anabaacha. Mungu akialeta ba Assyriens bakaba disperser mu dunia. Kitu hasa kia kunishangaza, huku kwenye kuna bakia royaume ya mzuri ilikuwa na temple mais haina ba sacrificateur. Maana royaume ya Juda njo kulikuwa toka bafalme walikuwa napima jeshimia kidogo, menabo ba mingi walikuwa namaliza mubaya. Kolere ya Mungu juu atimize vile. Biblia nasema akasimamisha mpagani mwa jina yake Nebukadneza. Nebukadneza anakuya na Biblia nasema Dieu suscita son serviteur Nebuchadnezzar. Mungu wangu, pale njo vinanikwazaka. Nebukadneza ni sataniste. Mais juu ya kupiga Israeli anakuwa mtumishi wa Mungu. Bien aimé, ukikosea Mungu, Mungu anaweza tumikisha na pepo ikie kuniga. Ni ya shetani me anaitumikisha juu ya njo aliiumbaka. Sikia vya mtu wa Mungu anasema sema yake na balozi ni watumishi wa Mungu. Wakati ingine Mungu anapermetraka na shetani anakuwa mtumishi wa Mungu juu ya utukufu ya Mungu. Si mnakumbuka kwa Ayubu? Nani mwaliruhusu shetani aende jaribia Ayubu? Manake shetani alikuwa na exécuter mission ya Mungu, mais iko na jina mubaya, mwenye anakia na mission ni shetani. Attention, shetani asikie mu maisha yako, kumbe Mungu ndio alimtuma. Haki. Kama Mungu anatuma shetani mu maisha yako, hata umkemee hawezi enda. Hata umresiste hawezi enda. Est-ce que Mungu ananisikia kabisa? Mes amis, maandiko yanasema sa Nebukadneza nakuya njo akadeporte nchi yote. Aba garçon beau gars bakaenda. Aba noble bakaenda. Banaume ya nguvu banatora kama chuma babifua, habakubaacha bakababeba. Bakaacha tu Yerusalemu bubilema, vipofu na behaba na nguvu. Hata ya Mungu, shetani awindake mwe hana nguvu. Ukiona hauna vita elewa tu uko dhaifu. Me vita yako ikikuwa elewa kuna unabii ya nguvu ndani yako.
C'est profond, c'est profond.
Na hapa ba Daniel walikuwa mubale, bakababeba bote Babylon. Njo Daniel anajikuta niko Babylon, mtu mwenye alikuwa na avenir ya bien kwao anaenda kuwa esclave. Et donc en un clin d'œil avenir inakuwa obscurci. Haiko juu ba Daniel walikosea Mungu, mais juu Salomo alifahamu makosa. Nilipenda Mungu juu alikia sema seme haitakuwa tena oh nos pères. Biblia inasema sema baba zetu walikula matunda mabichi na ni meno yetu nje iko nasikia makali yake. Mais ikafika wakati wakasema seme itafika wakati proverbe haitasemewa tena katika nchi. Aseme baba walikula hivi kisha watoto kama baba alifanya makosa yake na yeye peke ndio atavuna vyake. Mtoto wako hatavunaka vyako vya mubaya.
Na kabyako vya mbaya.
Kuwa nataka mtoto wako avune mema kwa jina la Yesu.
Yesu, ainsi soit-il.
Ba Daniel bakakuwa ba victime. Kumbe kwa wanakufa tu ba victime mu vita yenye haiko yao. Salomon ndio alileta vile vyote. Mes amis, huku sasa asa wakati yangu. Ye wakati ilishaishi. Bon, à suivre kwa kesho. Bon. Asa hii kimya huku ni kusema nini?
Neno inapenya.
Niende na penya. Bon, munipatia 5 minutes ni conclure, c'est vile. Merci. Maintenant, huku bakatwala Daniel bakamtia mu école ya basage. Njo balikuwa naita école ya ba Chaldéen au ya ba Chaldéen. Ça dépend na français English unaisema, mais na ba Chaldéen na ba Chaldéen yote ni moya. Tuko pamoja? Daniel kukuwa mule mu Daniel 2. Mfalme akapata ndoto. Akalota vitu ya maana juu yake na juu ya dunia yote. Na mwile ndoto mulikuwa vya Yesu na sie tulikuwa ndani.
Mwile ndoto ya Nebukadnezar. Nasi tulikuwa ndani. Mesavi analamuka, ndoto inapotea. Attention na usingizi, kuwe naomba vya kweli. Hii usingizi ya Nebukadnezar njoo wale Bakristo wanaingia mkanisa na kia lala ole aombe. Utapoteza vya maana vyenye haiko kwako tu na vizazi hadi vizazi.
Yo.
Sana lamuka, anatafuta ndoto kao. Akaita balozi. Ona tu mtu mwenye kwa nime mbaya. Ole awase batumishi ya Mungu.
Yo.
Akajua mwenye na solution kui ni balozi. Akaita balozi, bafumu, ba medium, ba sage, ba astrologue. Anamwambia niko na urgence ya kubambia, niko na problème. Ase problème gani mzee? Ase munipatie ndoto nililota siikumbuke, kisha namulete tafsiri. Popiko anasema ulifanya nini? Ase nililota nini? Sijue. Sasa nyinyi mtafute ndoto yangu na tafsiri. Bakamwambia kama itampendeza mfalme atuelezee ndoto alafu sisi tutaleta tafsiri. Mfalme akasirika, kama munipe ndoto ndabaua na ndaua watoto yenu. Mnaona alishapoteza, anapenda poteza sabatu na watu yao. Attention kutembea na mwalishapoteza, anariske kukupoteza wewe. Kama amuniletee ndoto na tafsiri, asa ndabaua mpaka vizazi yenu yote. Bakakuwa ba vulnerable, habana vya kusema. Unajua ukishakuwa mbele ya mwenye kuzidia nguvu na hauna vya kujifanyizia juu jiokoe, unajua katumi na kufa. Malheureusement kwa mfalme Daniel alikuwa parmi wenye watakufa. Or Daniel ni mtumwa lakini ni muombaji.
My God. Jesus.
Hiyo kia jirani mwambie ni mtumwa lakini ni muombaji.
Ni mtumwa lakini ni muombaji.
Unaweza kuwa maskini lakini muombaji.
My God.
Hauna nguvu lakini muombaji.
My God.
Hauna buyana kuvutia lakini muombaji.
Ah, muombaji papa.
Bakunyanganye vyote basikunyanganye maisha ya maombi, bien-aimé.
Maombi ne tombera jamais.
Mtumwa me muombaji.
Muombaji.
Aseme Arjok, Arioko mkiswahili.
Kakitu kale.
Anafikia Daniel anamwambia unajua na wewe utakufa. Daniel anasikia sijui ya nini? Ase mfalme iko trouble, alipata ndoto ilipotea. Hasa amesema tatuua sie wote. Daniel aseme munibebe kwanza mbele ya mfalme. Akamweka mbele ya mfalme. Mfalme ase nini? C'est vieux, uniambie nini haiendeki? Ase nililota ndoto nisha isahabu, nyie wote mnaikosa, ndabaua na ndaua batoto yenu. Bo Daniel yeye kwanza hana batoto hapa, ngali célibataire. Mesikia ukubwa ya maombi. Daniel akaambia mfalme, kutuua sikukataza. Mais vieux, mbele ukamate decision na kuomba niachie muda kidogo.
Mwanya.
Mtumwa lakini muombaji.
My God.
Bien-aimé, bakuime vyote lakini basikuime kamwanya kama maombi.
Hapana maombi. Kamwanya kama ombi papa. Josie bale.
Na Daniel akasema sina besoin ya manyama, sina besoin ya vile vichakula vya hamburger acha, shawarma acha, sosiso acha, itika upige magoti.
Yo. Yo. Acha. Acha. Yes.
Magoti itakapoleta majibu utavikula bien.
Yo. Hey. My God.
Sitakula kwanza vile. Mfalme asema wakati gani? Wakati kidogo tu. Mfalme bo, de toute façon nikuachia au nisikuachia au mtakufa tu. Mimi nakuachia wakati. Kumbe alikuwa hajui mwanaachia wakati. Geukia jirani mwambie aka wakati kadogo vyenye kataleta.
Kamwanya. Hey. Mama eh.
Bien-aimé, usicheke umaskini wangu. Ka wakati tu kadogo mu maombi katamaliza umaskini.
My God. Kamwanya. Kamwanya papa.
Usicheke aibu yangu. Wakati kidogo ya maombi inaweza ondoa aibu.
Hey. Mama, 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 mama. Hey, my God.
Daniel bakamwachia wakati.
Yo.
Daniel Hakuenda mubisodo, hakuenda mubibonde, hakuenda mapolemiki, akaenda kunja magoti yake.
Oh. Jésus. Yo. Hey.
Sijua alikuwa anatia kadirisha kake wapi, akageukia dirisha, akatia murago, akaanza ambia Baba, hapa niko mu danger de mort.
Wapi papa? Hey. My God. Hey.
Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu.
My God. Yarabashe karamanterebros.
Kumbe danger de mort yenye ngeua bote, muombaji akakuya ba épargner na danger de mort.
Ikaramanterebros. Enderebro kayabasheterebra. Ranterebra kayamanterebros. Inera kayamanterebros.
Omwe muniime makuta, lakini muniachie wakati ya kuongea na Baba.
Inaramanterebros.
Omwe nisikuwe na manguo, lakini nikuwe na wakati ya kuomba Bwana.
Ira kayamanterebra.
Maombi inakuyaka vuta aibu, inakiaka maliza vyenyewe vingetumaliza.
Kayamanterebros. Ikayamanterebros. Enteramantebras. Ikayamanterebros. Karamanterebras.
Sijui uko napitia nini, lakini hii 4 jours ingia mu maombi sérieusement. Bien aimé, hata ni esprit de mort na meza watu Desembre, we haita kumeza na haita meza hata ndugu yako,
Oh, my God. My God, my God, my God, my God.
haitagusa mutu yeyote.
Yeah.
Mimi nasema kuma esprit de mort zote zebalisukuma ikuwa zilikia magonjwa, kama ni mu accident, kama ni mu mapoison, tunasema stop.
Yes. Ah. Yes. Stop.
Losambo 21 ilikuya juu izidestabilize
Yes. My God, my God, my God. Oh.
ka wakati kadogo.
Yeah.
Aseme Daniel mkale kamwanya, na habatuoneshe vya Daniel alikuwa naomba, lakini nadhani alikuwa nasema Mungu, kama tuko huku, mimi nakumbuka uliambia Yeremia tunakuya huku muutumwa, lakini hatutabakia watumwa.
Kamwanya papa. Yo. Yeah. Yo. My God. Yo.
Haukusemaka tutakufia huku, na kama wengine watakufa, mimi siko mwile liste.
Hapana.
Bien aimé, ukiomba unakatalaka vibaya na Mungu anavimaliza.
Yo. Yes. Amen. Amen. Amen.
Daniel anamaliza omba, anarudia,
Yo. My God.
niende maliza sasa, anarudia, anakuya tena, naona Arioko, namwambia nilombee audience kwa mfalme.
Yo. My God.
Mfalme anamwambia muniletee Daniel.
Yo.
Daniel anapiga magoti mbele ya mfalme, anamwambia uishi milele. Daniel anasimama juu ni mtumwa. Mfalme anamwambia unakia sasa juu nibamalizie, ulishapata wakati ni waue, uko na vya kusema mbele ni waue.
Yo. My God.
Kasema ndio vie, niko na vya kusema.
Yes.
Ulilala ukalota, lakini ndoto ulioilota hakuna hata mwanadamu mmoja anaweza ielewa.
Yo.
Mungu hawezi ipatia hata mlozi, hata mfumu. Kumbe vyenye Mungu alileta hawezi itika mwenye haombaki avipate.
My God. My God. My God. C'est profond.
Kungali vingine ungali nahangaika jua uyakamata via prière au sérieux.
My God.
Kamata maisha ya maombi au sérieux, bien aimé.
C'est profond.
Hakuna mwenye aliombaka karegrete wakati yenye alipitisha mu maombi.
Yo.
Nakwambia hata wanakupatia sekonde moja ya maombi inazidia mila ya silence.
Kamwanya papa. Kamwanya papa.
Ase Daniel anaanza ambia mfalme, bile vyenye Mungu alificha balozi yako ni siri yake, na Mungu ameamua kuikufunulia wewe mfalme.
My God.
Mais attention, hata ikufunulia mara moja.
Come on.
Papa Isaac, pourquoi Daniel akwambia Mungu pour que tusikufe, angushia tu ndoto mkichwa wa Nebukadnezar? Alikumbuke tu bishe pale.
Hapana, ni akili papa.
Daniel akajua nikiomba Mungu vile ni faux calcul.
Calcul.
Juu mfalme atatua anasema nimepata vyenye nilikuwa natafuta, sasa nyinyi hamubifanye maana mtakufa tu. Kuko wakati nyingine omba haiko ya roho mubaya, meni ya akili.
Akili papa.
Unajua kama maombi yangu njoo inanipatia solution.
Yes.
Solution zikosekana maisha ya watu. Mimi njoo nikuwe solution yao. Autrement dit bakiniua banaua solution.
Amen. Yes.
Ni ya wazaka jua ni Elia alisemaka isipokuwa kwa neno langu mvua na umande havitaonekana.
Come on. Mm-hmm.
Juu mkiniua, maki ile maombi ni protection yake.
Yes.
Mkiniua hamtaona tena mvula.
My God.
Baya maka tunaona mvula ni juu Elia alirudishaka.
Yo. Jésus.
Juu anakuya anamwambia ulilota na tazama sanamu kubwa sana.
Mm.
Tusiambiane bongo. Sato alimwambia sanamu nadhani ilimrememore na akajua ni kweli.
Yes.
Akaanza kuwa tu makini aone kama hata danganyika. Kumbe muombaji anapana vyote avec précision.
Détail.
Hauna tu besoin, najua baba yako ni nabii, mais hauna besoin tu ya unabii yake juu Mungu akupatie madetail.
Ah. Come on.
Na wewe peke ukimuomba Mungu, Mungu wake atakupatia madetail.
Yes. Hey.
Come on.
Akamwambia, uliona sanamu hivi, détails zote. Mfalme akastaajabu.
Come on.
Olia inue kwanza Danieli amutape.
Yo.
Na injo kitu Mungu akufanyizie.
Come on.
Ase le roi akakuwa troublé.
Hey!
Akapiga magoti mbele ya Daniel.
My God. Come on.
Wapi mulishaona mfalme anapiga magoti mbele ya MTUMWA?
Hey, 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 hey.
Mimi naelewa juu Daniel alipiga magoti mbele ya Mungu, Mungu naye anakunja magoti ya wafalme mbele ya Daniel.
Come on, come on, come on. Ay, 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 ay. My God.
Ukikuwa muombaji, maombi yako itakuwa nagusa walioinuliwa na watashuka mbele zako.
Hey. Hey. Jesus. Jesus. Come on. Oh.
Usitafute kibali ya watu, tafuta kibali ya Mungu mu maombi, itashusha watu mbele zako.
Yo. Tio, Tio. Amen.
Mfalme anashuka.
Come on.
Na nikiingia katika mafunuo, maana Nebukadneza inamaanisha Mungu Nebo akinge murithi.
Uh-huh.
Que le Dieu Nebo protège l'héritier.
Héritier. Uh-huh.
Manake Nebukadneza ni Mungu wa mwinchi yao.
Uh-huh. Uh-huh.
Na anapiga magoti mbele ya Daniel.
My God.
Pourquoi anapiga magoti mbele ya Daniel? Bon, mbele nifike kule. Kama mfalme anapiga magoti, nani mwatabakia anasimama?
My God. Hey, hey. Ye nani papa?
Kama mfalme anapiga magoti, homme de Dieu, nani atabakia anasimama?
Yo. Nani?
Manake Daniel yeye peke ndio alibakia anasimama. Batu yote na wale wazee wote mbele ya Daniel. Attention, Daniel wale wanaweza kuwa na kiburi.
Yo.
Kumbe Daniel ajue origine yake. Daniel origine yake ni wa tribu ya Juda. Daniel 1 inasema vile.
Come on.
Alors que wamesema kama Daniel kama ni wa tribu ya Juda, de Daniel sortira le lion de la tribu.
Les rois.
Manake Yesu alikuwa deja mu Daniel.
Yes.
Hawakuabudu Daniel, lakini waliabudu Mungu mwalikuwa ndani ya Daniel.
My God, my God, my God. Hey, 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 hey.
Utakapoinuliwa na Bwana, usipokee utukufu ya Bwana, achia Mungu utukufu yake.
My God.
Pokea heshima, lakini utukufu achia mwenye nayo.
Mungu. Yes. My God, my God, my God. Hey. Losambo 21.
Ninaomba ushuke leo
My God.
Baba, ninaomba ushuke leo, nahitaji uwe Baba, nahitaji uwepo wako. Ninaomba ushuke leo